Karibu kwenye simulizi ya Machozi ya Rohoni. Mwandishi ni Aziz Hashim. Jina langu ni Onesimo Sangalali. Alielekeza sehemu nzuri ya kupaki ili asipate usumbufu wakati wa kutoka. Itabidi ukae naye humu humu ndani. Ngoja sisi tukaangalia utaratibu wa kuoga, kupunguza uchovu. Tunakuja muda si mrefu, alisema Joel. Uchebe akawa anatingisha kichwa kuonesha kukubaliana naye. Tuliteremka kwenye gari kisha kalilock, tukatoka na kuingia mtaani. Watu wengi walikuwa wakipita pita, kila mmoja akiwa kwenye majukumu yake. Wafanyabiashara nao wakianza kufungua ofisi zao. Tukarudi na Joel mpaka pale tulipokuwa tumepaki gari usiku. Yule mlinzi akatuelekeza sehemu kulipokuwa na huduma ya choo na bafu. Tukaelekea huko na baada ya kulipia tuliingia kwa lengo la kwenda kuoga. Muda mfupi baadaye tulikuwa tumeshaoga na angalau ule uchovu ulipungua. Tukaelekea jirani na ile benki ambapo kulikuwa na kefu upande wa pili, tukaingia na kuagiza kifungua kinywa. Ilibidi niagize kahawa ili angalau nipunguze uchovu, na wala sikuhitaji kitafunwa cha aina yoyote kwa sababu sikuwa najisikia kula chochote kutokana na matatizo makubwa yalikuwa yananikabili. Joel aliendelea kunisihi sana niwe na moyo wa subira na kunihakikishia kwamba hayo yote yatapita na kila kitu kitabaki kuwa historia. Usikubali kabisa mwanamke akuharibia maisha yako. Anapofanya ujinga kama huu, unachotakiwa kufanya ni kujitenga naye na kumwacha aendelee na anachokiona kinafaa kwenye maisha yake, na wewe uendelee na maisha yako. Najua una hasira kali sana ndani ya moyo wako na pengine unapanga kumfanyia kitu kibaya sana, lakini nakuomba sana, mpishe shetani aende zake. Bado kuna maisha hata bila Joanna. Wakati nataka kumwoa Joanna ulikuwa unanipinga sana. Kuna chochote ulichokuwa unakijua? Alexi, huu sio muda wa kuanza kuyafikiria hayo. Makosa yalishatokea. Unajua, unapokuwa unampenda mtu kwa dhati huwa unakuwa ni kama mwenda wazimu. Huwezi kusikia wala kuona chochote kinachoendelea, na hicho ndicho kilichokuwa kimetokea kwa upande wako. Hutakiwi kujilaumu sana kwa sababu kama ni maji yameshamwagika. Kwa sasa jambo la muhimu ni kuangalia namna ya kutoka kwenye huo mtego uliokunasa. Wanawake warembo wapo wengi mno. Utakuwa ni ujinga kuendelea kumng'ang'ania mwanamke asiye na akili, na kuhakikishia utapata mwanamke sahihi na utasahau kila kilichotokea, alisema Joel kwa msisitizo. Maneno yake yalikuwa yakiniingia kisawasawa, lakini kama mwenyewe alivyosema, mapenzi ni kitu kibaya sana. Unapompenda mtu kwa dhati, swala la kumwacha aende huwa sio rahisi hata kidogo, lakini niliamua kupiga moyo konde. Basi tuliendelea kukaa pale tukisubiri benki ifunguliwe. Joel akawa anaendelea kunijenga kisaikolojia. Nilipofika majira ya saa 1:30 benki ilianza kufunguliwa. Nisubiri hapa, alisema huku akiinuka. Nikamwambia asubiri kwanza tuelewane kuhusu jambo muhimu. Jambo gani? Tangu usiku huyu jamaa hajatuona sura zetu na hivi sasa kumeshapambazuka. Tutafanya nini ili asitutambue? Hilo niachie mimi. Yeye mtu pekee anayemtambua ni Uchebe, hata nijua mimi wala wewe. Kwa hiyo usiwe na wasiwasi, alisema Joel. Nikashusha pumzi ndefu na kumruhusu aondoke. Muda mfupi baadaye alirudi na kuja kukaa pale pale alipokuwa amekaa mwanzo. Akaniambia kwamba Uchebe na Rick pia watafika mahali hapo, kwa hiyo tunatakiwa kujikausha kama hatuwajui. Tuendelee na mambo yetu mpaka watakapokamilisha kazi iliyo mbele yetu. Nilitingisha kichwa kuonesha kukubali. Basi tukaendelea na stori za hapa na pale, huku wateja wengine wakiendelea kumiminika. Muda mfupi baadaye tuliwaona Uchebe na Rick wakiwa wanakuja. Kwa jinsi walivyokuwa wanatembea, isingekuwa rahisi kugundua kwamba walikuwa ni mtu na mateka wake. Rick alikuwa ameamua kutoa ushirikiano wa kutosha baada ya kuona maji yamefika shingoni. Walikuja mpaka pale kifu tulipokuwa tumekaa, wakakaa jirani na kuagiza kifungua kinywa. Uchebe akawa anampigisha stori za hapa na pale kwa lengo la kuwapoteza maboya, watu wasielewe ni nini kilichokuwa kinaendelea. Walimaliza kunywa chai wakainuka na kuongozana kuelekea benki, ambapo sasa palikuwa pameshafunguliwa na wateja wakawa wanaanza kuingia. Mapigo ya moyo wangu yalikuwa yakinienda mbio kweli kweli, nikawa siamini kama zoezi hili linaweza kufanikiwa bila kusababisha matatizo yoyote. Tuliwasindikiza kwa macho mpaka walipoingia ndani ya benki. Wakipita walinzi wengi walikuwa na bunduki. Kujiamini kwa Uchebe kulikuwa ni kwa hali ya juu mno, kwa sababu aliweza kutengeneza mazingira ambayo mtu yeyote asingeweza kuelewa ni nini kilichokuwa kinaendelea. Kazi imekwisha, aliniambia Joel kwa kujiamini. Nikawa naendelea kutetemeka huku mara kwa mara nikigeuka huku na kule kuhakikisha kama hakukuna mtu ambaye aliyekuwa anafuatilia kilichokuwa kinaendelea. Tukiwa tumekaa pale, mara tukio lisilo la kawaida lilitokea na kutufanya tushtuke kuliko kawaida. Rick alitoka akiwa anakimbia huku akipiga kelele za kuomba msaada. Nilishtuka kuliko kawaida, na kwa sababu pale nje ya benki kulikuwa na walinzi waliokuwa na bunduki, walimkamata na kumweka chini ya ulinzi.